Vipi watu wangu, karibu tena Tubone Media, nyumbani kwa burudani na uchambuzi wa michezo. Na jana tulishuhudia pambano kali la watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, mechi ambayo kila shabiki alikuwa anaisubiri kwa hamu kubwa sana. Simba walipoteza mchezo huo, lakini kuna habari kubwa ambazo imewashangaza mashabiki. Licha ya matokeo mabaya, beki wa Simba Rushine De Reuck amepewa zawadi maalum na mwenyekiti wa bodi ya Simba Mo Dewji. Sasa kama unataka ujue ni zawadi gani, kaa nasi mwanzo mpaka mwisho wa hii video, na kama wewe ni mara kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza na usipitwe na video tena kutoka kwetu. Na mechi ilikuwa na presha kubwa kutoka kwa upande zote mbili, lakini mwisho wa siku Yanga walitoka na ushindi wa goli 1-0. Matokeo hayo Yanga wakiendelea kutamba, huku Simba wakibaki kujiuliza nini kifanyike ili kurejesha ubora wao kama zamani. Na ingawa timu ilipoteza, kiwango cha Rushine jana kilikuwa cha hali ya juu sana, na alihakikisha safu ya ulinzi inabaki imara na inafanya tackles muhimu ambazo ziliwazuia Yanga kupoteza nafasi ambazo alizitengeneza. Na turejee, Rushine jana alikuwa beki wa daraja la juu, alisimama imara kama tata za Fort Jesus, ngome ya Fort Jesus, yani alisimama imara kama tata za Fort Jesus na alifanya kila kitu kwa ufanisi. Moja kati ya vitu ambavyo alifanya ni tackling muhimu kwenye dakika za mwanzo, interception zilizozuia mashambulizi ya Yanga na hata kuongeza mawasiliano ndani ya safu ya ulinzi. Na hii ndizo ambazo alizifanya, na alipiga tackling 7, interception zilikuwa 5, clear chance ambazo aliclear ni 9 na block mipira ya kublock aliblock mipira miwili. Na ni wazi kwamba Rushine Simba wangeweza kuruhusu magoli mengi bila kuwepo kwa Rushine. Na sasa ndiyo habari inayotikisa mitandaoni baada ya mechi kuisha. Mo Dewji alishuka hadi kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha Simba. Kwa macho ya mashabiki na wachezaji walimpongeza Rushine kwa kiwango chake cha juu na kumwahidi zawadi maalum. Inasemekana kuwa Mo Dewji alimpa bonus ya hela ambayo ni kiasi cha shilingi milioni 50 kama ishara ya kuthamini juhudi zake na moyo wake wa kupambana licha ya timu kupoteza mechi. Lakini vyanzo vya kuaminika vinasema Mo Dewji alitamka maneno haya kwa Rushine, naomba ninukuu. Alisema hivi: "Huu ndio mwanzo tu, endelea kupambana, tunahitaji wachezaji kama wewe Simba FC." Hayo ni maneno ya Mo Dewji ambayo alikuwa anampa Rushine baada ya kuona kazi ya Rushine. Na baada ya taarifa hii kuenea, mashabiki wakieleza mitandaoni kutoa maoni yao, wengine walifurahi hatua ya Mo Dewji, huku wengine wakidai wachezaji wengine wanapaswa kujifunza kutoka kwa Rushine. Maoni ya mashabiki yamekuwa kama ifuatavyo, na mmoja kati ya shabiki alisema Rushine ni mfano wa wachezaji wa kujituma zaidi, hii imestahili kweli. Lakini mwingine anasema Mo Dewji amefanya jambo sahihi, Simba wanahitaji moyo wa kupambana. Lakini mwingine anasema hongera Rushine, huu ni beki wa kimataifa kweli kweli. Na hii ndiyo habari ya moto kutoka hapa Tubone Media. Licha ya Simba kupoteza dhidi ya Yanga, Rushine alionyesha kuwa yeye ni mchezaji wa kiwango cha juu na kuibua matumaini mapya kwa mashabiki wa Simba baada ya mashabiki wa Simba kukosa beki za kati kwa muda mrefu sana. Tunakumbuka Simba michuano mingi imepita, walikuwa na matatizo kwenye hususan hasa kwenye safu ya ulinzi, lakini kupatikanaji wa Rushine kutoka Mamelodi Sundowns, ingizo jipya la Simba ili na jana, kila mtu aliamini uwezo wake na kila mmoja alikubali, ambapo kitu kimemvutia Mo Dewji ambaye ameenda kumpa zawadi special Rushine, na huku wachezaji wengine wakimpongeza kwa kiwango ambacho alikionyesha, lakini Mo Dewji alinukuliwa na kusema kwamba huu ni mwanzo, aendelee kupambana, ni kwamba mazuri yanakuja. Kwa kama ni mwanzo amempa zawadi kwamba akiendelea kupambana mazuri yanakuja. Na wewe je, unaonaje hatua ya Mo Dewji kumpa zawadi Rushine? Tuandikie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe na kushare na kucomment hapo chini. Je, wewe unaonaje Mo Dewji alikuwa sawa? Na wewe ulikionaje kiwango cha Rushine? Comment hapo kiwango cha Rushine kilikuwaje na Mo Dewji kutoa zawadi ni sawa? Na kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe hapa Tubone Media ili tuendelee kupitwa na video kali kutoka kwetu. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.